Ni wameelezea kwamba ni vigumu saa zingine kanisani bado kuna wapinzani.
Wengi sana.
Kuna wapinzani na hao wapinzani hukuwa ni viongozi.
Sana sana ni viongozi.
Ehe. Sasa wewe ndio huyu na viongozi ndio hawa, mkijaribu kufanya vile wanapinga, vipi huduma itaendelea?
Ni vigumu huduma kuendelea sababu sasa inakuwa ni kazi ngumu sana kwa mchungaji. Sababu Mungu anasema kwamba ametutuma sisi ni wachungaji, na vile ametutuma sisi ni wachungaji, tukiwa na wale ambao tunasaidia na wao kazi, inatakana sasa hao ndio wakuwe wanatusupport, wanatushikilia kwa hii kazi ambayo Mungu ametutuma. Lakini sasa unakuta badala wakushikilie, hao sasa ndio wanafanya hata kazi ya Mungu sasa hata ikwame kabisa isiende. Hiyo kitu mimi nimeiona sana, ama niseme ndani ya kanisa langu hili mimi nimeona hizo challenges mingi sana. Ama unakuta sasa vile tumesema kwamba kanisa unaweza kuta wamama hata ni wengi kushinda vijana ama wazee.
kuliko wazee ama vijana. Kweli.
Sasa unakuta hao wamama wanakuwa na ile upendo, wanasema kwamba tunataka tuwe tunasimama na nyumba ya mchungaji asiwe analia kwa sababu ya njaa. Hawa wamama, mimi naongea kitu ambayo mimi nimeipitia kwa hii miaka imepita nyuma 2-3. Hiyo changamoto mimi nilisipitia na nilisiona na macho yangu. Nilikuwa nimelala sana ile usingizi ya kutojua hata kibiriti inanunuliwa pesa ngapi kwa duka. Nilikuwa nimelala sana usingizi ya kutojua sabuni inauzwa pesa ngapi. Sababu mimi wamama walifika mahali wakawa wananilea sana, yani kwa njia mzuri. Wananinunulia kila kitu, yani kitu inaitwa ya kwamba ya jikoni mimi sikuwa nanunua. Mimi kazi yangu ni kuingia kanisani, huduma, nihubirie watu injili, niwaombee, mbinguni twende. Ikawa sasa wamama hawa wananijali, wakawa karibu na mimi, wakanishika mkono, wakanipenda sana. Ilifika siku moja nilikuja nikajifunza, nikajua, nikasema kweli kumbe hata ukiwa mchungaji jua kibiriti inauzwa pesa ngapi.
Kweli.
Ukiwa mchungaji hata enda we mwenyewe hata kwa duka ununulie hata familia yako, hata kama ni mboga, wewe mwenyewe ukuja umeibeba unaingia nayo kwa nyumba, hata familia yako wafurahie wakijua kwamba mama yetu ni mchungaji, baba yetu ni mchungaji, ameingia na kitu kwa nyumba. Mimi niliona na ninasema kitu ya ukweli. Sasa ikawa kwamba wamenipenda, wananibaia chakula, wanalipa renti ya kanisa. Mimi yani hata sina stress, mimi ni kazi yangu ni kulala usingizi na kuamka kuingia kanisani huduma. Nilikiona sana sana sana. Lakini nashukuru Mungu aliyenisimamisha. Maana haikuwa rahisi, ikawa kwamba wamama wamenisoesha, wananinunulia kila kitu. Ikafika siku moja nikawa kwamba naenda kufungua kanisa yangu ya pili. Nilikuwa nimeenda kufungua branch sehemu za Kajiado Isinya.
Yes.
Ilikuwa Sunday moja, nikawa kwamba nimeenda kanisa kufungua. Sasa si nikaenda na washirika nusu, nikaja washirika nusu. Na kitu mbaya sana kanisani, wachungaji tuombe Mungu sana, wanaitwa waombezi na wanaitwa manabii kanisani, wanaitwa waota ndoto.
Yeah.
Hao watu tuchungane nao sana kanisani.
Ni hatari.
Ikiwa kuna mchungaji mahali ananisikia, chungana sana. Mtu anaitwa mwombezi, mtu anaitwa muota ndoto, mtu anaitwa nabii kanisani, anajua injili, yani yeye ndiye tegemeo kanisani.
Nabii huyu.
Chungana sana hao watu, maana mimi yalinifanyikia na ninajua.
Aha. Kweli.
Sasa ndipo kuwa nikienda kufungua kanisa langu la Isinya, nikaacha hapa viongozi nusu, nikaenda na nusu. Wale niliacha, nakumbuka hiyo ibada ya hiyo siku haikufanyika ibada ya kawaida.
Aha.
Ilikuwa ni ibada ya kukaa na hao watu ambao nilikuwa naamini kwamba ni waombezi, ni intercessor wa kanisa. Hao ndio walikalisha washirika kanisani, wakawaambia ya kwamba huyu pastor ameingia kwa miungu, huyu pastor mahali penye amefika vile tunamuona usiku anaendanga Tanzania ama anaenda Mombasa ama anaenda nchi za nje nguvu.
Kupata nguvu.
Asubuhi anakuja anatuchanganya, anasema Mungu amemuita. Sasa tunataka tuwasaidie washirika kabla huyu mchungaji hajatoka Isinya akarudi. Tunataka tuwasaidie. Mjipange mapema, sababu vile ameenda kufungua hiyo kanisa ingine, lazima atakuja kusacrifice mtu hapa kanisani. Na tunataka tuwasaidie mjitetee mapema na msikuje mkasema hatukuwaambia. Unajua hao ni waombezi wenye mimi naamini kama mchungaji.
Na ni manabii.
Ninawalea na ninawapenda sana. Vile nakwambia hivi, mtoto wangu John, hiyo ibada ya hiyo siku na mume wangu ndio nilimwacha hapa kama baba, nikaenda na wengine mimi mama. Mzee wangu akawa kwamba amekaa hivi, anakaa anaona watu wamekaa kikundi, akasema tu ni mipango ya kanisa vile wananunulianga mchungaji wao chakula. Kumbe ilikuwa ni kufunja kanisa. Na wale waombezi wenye nilikuwa ninawapenda, wale wamama wenye walikuwa wanasimama na mimi katika huduma, walikuwa wamenishika mkono, walisimama na wakasema ya kwamba huyu mchungaji amejichanganya na ameingia kwa mashetani, hatumikii Mungu. Mahali penye imefika sisi sasa hivi tunatoka kwa hii kanisa, maana ukilala unamuona amekuja tu na mashetani, hakuji vile alikuwa anakuja. Vile nakwambia hivi, ilikuwa mwaka ya 20, ilikuwa 2019 ndio tuingie wakati wa corona.
Yeah.
Na kuambia kanisa ilivunjika hiyo siku. Tulipotoka kwa kanisa letu la Kajiado lenye tulikuwa tumeenda kusimamisha Jumapili iliyofuata, watu wenye waliingia kwa ibada ni watu wenye mimi nilienda nao Kajiado. Watu wenye tuliacha hapa kanisani hakuna mtu aliingia hata mmoja.
Hakuna hata mtu mmoja. Na wale manabii, wale waombezi wote.
Wote hakuna mwenye aliingia, hakuna yeyote aliingia.
Wow.
Nilichukua simu nikawapigia simu. Nilikuwa nikipiga simu mtu anakata. Nikiandika message mtu hajibu. Na nikasema mimi nitafuatilia hawa maana ni watumishi kanisani, shida iko wapi?
Uweze kujua shida iko wapi. Yeah.
Nilifuatilia kama mchungaji, nikaenda kwa mama mmoja. Aliponiona na akanitoroka na akafunga mlango.
Sema mashetani sitaki ingie kwa nyumba.
Na akaambia mshirika mmoja wa hii kanisa, aambia huyo pastor asiwahi kuja kwa mlango yangu. Nimemwona tu yeye ni kama ni ghost, yeye ako na mashetani analeta kwa nyumba yangu, mimi simtaki. Ndio nikakaa chini nikajielewa. Kumbe mimi watu wamekosa kuja kanisani, mimi niko na mashetani na mimi sijui. Sasa nikaogopa kuenda kwa wengine. Nilipoogopa nikatulia, nikaomba Mungu, ingalau sio rahisi.
Wow.
Viti kupaki empty, umezoea watu kanisani, watu uko nao karibu. Niliomba, nililia Mungu, nikauliza Mungu maswali. Mungu alinipanguza machozi na Mungu tena akakuja akaleta watu wengine na akawasimamisha kwa kanisa. Bado huduma inaendelea. Lakini kule walikoenda walijua kwamba hiyo kanisa imeisha. Huyo mchungaji vile tulikuwa tunamnunulia chakula, chakula imeisha.
Hiyo sasa naisha huyo.
Vile tulikuwa tunalipa kanisa, kanisa imeisha. Na wakaanza kusema ya kwamba hata hiyo kanisa ilifungwa. Huyo mama hata alienda ushako. Sisi ndio tulikuwa tumemsimamia katika huduma. Sasa nataka kusaidia tu wachungaji wa Mungu. Jifunze kujinunulia kibiriti. Ajue tu mchungaji ajue tu bei ya kibiriti ni pesa ngapi.
Jua tu ya chumvi ni pesa ngapi?
Itamsaidia. Mimi imenisaidia, mtumishi ambaye unaniangalia mimi. Imenisaidia sasa mimi najua kibiriti ni pesa ngapi.
Chumvi ni pesa ngapi?
Chumvi ni pesa ngapi?
Unga imefika bei gani?
Hiyo ndio changamoto za huduma.
Wow. Lakini bado kuna wale bado magugu. Magugu bado huko kanisani.
Wako bado.
Yaani bado wanakupima tu.
Wengi sana, wako wengi.
Wanasikiza baada ya kuhubiri watu wanakuangalia tu bado.
Wengi, makuku wako wengi sana.
Tunaambia Mungu awafungue.
Na tuwaendelee kuwaombea. Maana sio rahisi.
Sio rahisi.
Katika huduma, Mungu amekutuma na unamtegemea Mungu kwa roho na ukweli.
Yeah.
Sio rahisi. Tunawaombea maana hao ndio wako karibu na sisi. Hawa kuna akina Juda Iskarioti.
Yes.
Makuku hawa ambao Yesu anasema kwamba acheni na wao mpaka wakati itakapofika mimi mwenyewe nitakapokuja.
Mwenyewe nitaing'oa.
Sio rahisi watu wa Mungu. Kabla Yesu akuje, ajue kwamba hii mbegu hii
Ni mbaya.
watu wa Mungu sio rahisi.
We.
Lakini Mungu atusimamishe.
Mungu aweze kutusimamisha kweli.
Amen.
Kwa hivyo hao watu tutawaacha tu waendelee kukua kanisani kama magugu.
Tukue na wao, maana imeandikwa. Yesu mwenyewe anasema kwamba acheni, acheni wakue hapo mpaka wakati nitakapokuja mimi mwenyewe.
Nitawang'oa mwenyewe.
Nitawang'oa na nitawaonyesha kwamba hawa walikuwa makuku na hawa walikuwa ngano.
Magugu.
Sasa jinsi Yesu anasema kwamba achaneni na wao, tuko na wao, tunang'ang'ana na wao, lakini watumishi wa Mungu sio rahisi.
Yaani unasikia unafinywa, unakaa hivi
Tunafinywa mpaka akiongea ukikosa kumchangia ile jambo lenye anaongea.
inakuwa tena ni swali.
Kama hata anatoanga sadaka shilingi 500, Jumapili itafuata atatoa 100. Yenye itafuata atatoa 50, yenye itafuata hatatoa.
Mwingine hatatoa sasa.
Sababu haujafuata kitu anakuambia.
We. Kwa hivyo ni kama sasa anakuweka kwa prison.
Yes.
Usipofuata vile na nikiongea unisupport, sasa sadaka nitapunguza. Najua hii sadaka ndio inakulisha.
Lakini Mungu atusimamishe kama watumishi.
Kwa hivyo wachungaji, simama imara, kwa sababu mwenye amekutuma sio binadamu.
Amen. Yes.
Ya, na hivyo jinsi vile ulisema mwanzo kwamba ametutuma na ametuambia kwamba hapo kwenye nimewatuma sijawatuma kwa watu wazuri.
Ni ukweli.
Na mkuwe waerevu kama, lakini mkuwe
Kama nyoka. Tuwe wapole kama ua. Watu wa Mungu, na Mungu atusaidie sana.
kwa hivyo kaa na wao lakini kama nyoka.
Yes. Tukue werefu na wao sana. Tena kuwa tena mpole kama ua.
Kama ua. Lakini pia ni poa kuambia ya kwamba
Yes.
wacha kuwa Judas. Kwamba unakuwa pale kanisani lakini unapima mchungaji. Yeah. Ningependa kusema usikuwe ni wewe ndio wale Judas. Yaani uko kanisani lakini umeweka Mchungaji kwa ratili, asipofanya hivi jambo hili na lile litafanyika. Akifanya hivi ndio tunaweza tuka usikuwe hivyo, kwa sababu ile huduma imewekwa kwa kila mtu, haujui ila uzito kila mtu, kila mchungaji anabeba, haujui. Usikuwe gugu, kuwa mtu ambao ni wa msaada kwa kanisa, kwa sababu umekuja kanisani kusaidia ile ndoto ya mchungaji iweze kutimia.
Amen.
Yake ikitimia, yako yenyewe itatimia.
Yes. Amen. Hallelujah.
That's what I believe.
Oh.
Coming back to the show, kuna ni wakati mgani imekuwa ni mgumu kwako ukipeana huduma yako kwa washirika ama kwa kanisa?
Tuseme inafika kipindi inakuwa, tuseme kama kwa wakati mgumu sasa, wakati tunapeana neno la Mungu kwa washirika, ni si mara moja na si mara mbili, kwa sababu unajua sisi wachungaji Mungu ametutuma tukaeneze habari ya ufalme wa mbinguni na tukahubiri injili ulimwengu kote, kila mahali ambapo ametutuma.
Kweli.
Sasa hii tukikuwa hapa tunahubiri, tukitoka hapa kila mahali tutaenda, tukifika hata kwa street tukikutana wale watu ambao hata hawajafikiwa injili, Yesu anasema kwamba ametutuma kwa hawa watu tukahubirie injili. Lakini hii injili pia iko na changamoto. Tuseme inaweza fika kipindi unaingia kanisani mchungaji. Sana sana sisi wachungaji tuko na challenges kubwa sana. Unafika kanisani, ukishaingia hivi kanisani, so umeingia umejiandaa kwa sababu ya kuhubiri injili. Ukishafika tu kanisani, huenda hata uchakaa kwa madhabahu, ndio umefika kwa madhabahu. Unakuta mshirika mmoja labda anakuandikia kama notes kamoja ka karatasi, kanapita kanapita kanakuja kanakufikia, na anakuambia kwamba Mungu amenizungumzia kwamba leo ni hubiri, na ni hubiri kwa sababu ya kufufuka kwa Yesu, ama ni hubiri kwa sababu ya kusaliwa kwa Yesu, ama
Yes. Acha nicheke. Yaani kanoti kanapita pale nyuma, kana kufikia hapa sasa, mimi kuna wito.
Na wewe umetoka nyumbani kama mchungaji.
Na mchungaji ako na mpangilio.
Yes.
Sasa noti nakufikia na kuambia mimi nasikia kufundisha kuhusu
Na ni Roho wa Mungu amesema. Unasema haya, karibu. Unamwachia nafasi kama mchungaji, unajua Mungu anatuambia kwamba tukue na hekima. Sasa unaitumia. Wakati unampeana ama unamwambia kwamba nilisikia leo nikaweze kuhubiri injili, nilishe hawa watu neno likaweze kuwafikia, atasikiza tu, atanyamaza. Lakini wakati utahubiri umalize, ukisema tu may the grace, anakuja mahali penye uko anakuambia nataka kukuona mchungaji. Anakuambia Roho Mungu amelalamika sana kwako. Kwa sababu gani Roho amelalamika kwako? Roho Mungu ameniambia kwamba vile alikuwa amenituma kwa hii kanisa, wakati wangu imefika kuondoka. Kwa sababu gani? Alikuwa ameniambia nikuje leo nihubiri,
Na wewe umezuia ndoto yangu.
na wewe umezuia. Sasa si kwa ubaya, nilikuwa nimeonelea nikuambie tu alafu nifanye nini?
Ni stock kama haujui. Nataka tu nikuambie ukweli.
Akishamaliza hivyo, usifikiri ati mmemalizana na yeye, anarudi sasa tena kwa viongozi. Anaanza sasa kusema mabaya yako. Anaanza sasa hata kuweka yenye haiko.
Vile amekuwa akiona kwa ndoto sasa.
Sana. Atahakikisha ukiwa mchungaji haujasimama, unakuta hata kuleta hilo neno mbele ya watu inakuwa ni hukumu. Ukiingia kanisani uko tu na uoga. Unapata. Ukiingia kanisani sasa unaokotanga tu, we utahubiri Jumapili, we utahubiri Jumapili. Sababu yani hiyo kitu imekuchapa kama mchungaji, we utahubiri Jumapili. Kwa sababu gani hautaki hao washirika waende? Sasa unataka tu wakumbatie, wakuwe tu pale. Sasa wewe hauna nafasi. Si unajua sasa huduma yako imeanza kuchukuliwa polepole.
Yeyuka tu.
Imeanza kuteremuka, imeanza kuteremuka. Wakati ataona kile kitu anahitaji kwako, amekiweza.
Basi.
Unakuta hata hiyo Sunday yenye anajua sasa amekuweza, hiyo siku anaweza inua mkono anasema kwamba leo mimi nimelipa kanisa miezi 2. Ama leo mimi ndo nanunulia chakula mchungaji. Watu leo msinunue. Na ukiwa una ufahamu na unaelewa kile kitu ambacho huyu mtu aliingia mahali pale kukitafuta, amekipata. Lakini ukiwa mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amekutuma, maana anasema kwamba tuwaelewe.
Tuwajue kabla. Wakishakuja tuwafahamu. Sasa ukishaelewa huyu mtu ni nani na amekuja karibu na wewe, ukishamuelewa unakaa na yeye jinsi Yesu anatuambia kwamba tuishi na wewe na wao tukiwa werevu. Na hiyo ndio inatusaidia sana wachungaji wa Mungu. Hiyo chambo sio rahisi. Sababu kwa watumishi wa Mungu wengi Mungu ametuita lazima tuhubiri injili. Lakini wakuta unafika kanisani hiyo injili kuhubiri inakuwa ni vigumu ama inakuwa ni vita kanisani. Unakuta labda kuna wachungaji wengine kanisani, ukiingia kanisani nakwambia kwamba Roho wa Mungu alisema ya kwamba hii wiki, ama hata mjaongea, hata jana mmekuwa naye hamjaongea. Lakini ukiingia kanisani ama unataka kusimama hivi kuhubiri, na unakuta mwingine anaongelea kando na kuambia kwamba mchungaji ungehubiri kitabu fulani haungehubiri hiyo. Na huenda unahubiri kuhusu Danieli jinsi alivyotupwa katika mdomo ya simba, Mungu akamtumia malaika akamuokoa. Na anakuambia mchungaji ungehubiri jinsi mama juzi walivyoenda kumuona Yesu, wakaenda kuona nyota ya Yesu.
Jamani.
Sasa unakuta unajua anatoa sauti. Sasa hampatani, watu wawili hampatani na ni kanisa. Sasa unashindwa, hii ni barasa ya wazee ama hapa ni nyumba ya Mungu?
Na hapo unajua washirika kule wanasikia.
Sana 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 sana.
Alafu akitoka kwa ibada anawaambia, niliwaambia huyu mchungaji hajielewi.
Ni ukweli.
Najaribu sana kumfundisha ndiye ajue vile anafaa kuleta neno mbele yenu, lakini mnaona hata nyinyi mnaona. Alafu unajua kuna wale imani yao ni duni, wanasema enyewe ni kweli.
Yes. Ni ukweli.
Ni kweli. Na hiyo sasa anaona anafurahi sana kwa sababu huduma ya mama, huduma ya mchungaji imeanza kuyeyuka na inakuwa ni what?
Yes. Hivyo wachungaji.
What?
Watu.
Unajua ndio maana nasemanga kwamba nauliza swali kwamba nani hawa walisulubisha Yesu? Ni hao hao wachungaji. Yaani unajua
Acha niche.
unajua ni swali kubwa sana. Ni akina nani hao walisulubisha Yesu? Hao hao wachungaji. Wale walikuwa wanasema wewe unaenda kwa Zacchaeus kufanya nini? Kwa sababu Zacchaeus ni tax collector, huyu ni mwenye dhambi. Walikuwa ni wazee wa kanisa, walikuwa ni wamama wa kanisa, walikuwa ni waumini.
Yes. Amen.
Kwa hivyo hao Mungu tu awasaidie.
Awasaidie.
Wacha tu Mungu awafungue kwa sababu hiyo ni kifungo.
Amen.
Yaani ni umefungiwa kwa jela ambapo wewe haujui. Na pengine ni huduma yao.
Yes. Ni ukweli. Hiyo ni ukweli, inaweza kuwa ni huduma yao, na hiyo huduma yao nayo iko na nguvu. Watumishi wa Mungu tusipoomba wanakuangusha sana. Tuombe sana Mungu atusaidie, shetani asituweze. Tukue washindi.